Na mtazamaji, mojawapo ya ajenda kuu za kongamano la kukabiliana na hali ya anga ni kuimarisha uzalishaji wa chakula kutumia kilimo cha kudumu. Na japo mkataba huu unahusisha mataifa 134, Kenya haipo miongoni mwao. Hata hivyo, juhudi zinaendelea kufanywa kuafikia juhudi sawia kwenye mpango wa majaribio yanayojumuisha kaunti 11 nchini. Agness Oloo na taarifa zaidi kutoka Dubai kwenye himaya ya milki za Kiarabu.
Katika miaka 25 ijayo, huenda watu duniani wakashindwa kumudu chakula kutokana na idadi ya juu ya watu endapo mikakati bora haitawekwa. Na ili kuzuia athari hii, baadhi ya kaunti hapa nchini kwa ushirikiano na mashirika ya kibinafsi zimeanza mpango wa kujiandaa kabla ya hali kuwa mbaya. Mpango huu unaofanyiwa majaribu ukijumuisha kaunti 11 za Mlima Kenya.
The Nature Conservancy, of course, being a conservation organization, realizes that you cannot conserve the environment in Africa if you do not fix agriculture.
Tunakutana na Gethinji ambaye ni mkulima Kiambogo. Ni mkulima wa mbaazi kwenye shamba lake la ekari 20, akiwa mmoja wa walio kwenye mradi huu wa majaribio.
Faida yake ni vile kuna kampuni fulani walienda wakatafuta market nje, kwa sababu sina uwezo wa kwenda huko. Wakakuja wakanieleza, tukae chini tukapanga vile tunaweza lima. Mimi nilime na wao wachukue waende wauze, kwa sababu wako na market, wako na uwezo wa kwenda kutafuta market nje.
We identify the market first and then work backwards to see what are the needs within the market, what are the gaps, and those are the facilitational interventions that MESPA as an organization supports.
And the Central Highlands Ecoregion Foodscape is looking at how do you make a contribution to feeding a world where we're looking at by 2050 we have more than 9 billion people.
Kulingana na Gethinji, ili kufaulu katika mpango huu ni sharti mkulima atilie maanani maagizo.
Na kwa sababu hawa ndio wanajua ni nini mwenye market anataka, wananiadvise, wananiambia wewe mkulima fanya hivi, tumia hii aina ya fertilizer.
Mkulima ambaye angetoa tani 5 anakuja anatoa tani 3 kwa sababu mmea wake hakupata maji ya kutosha. Na katika hali hii ya ukulima, mmea inaweza chukua tu mbolea, inaweza chukua tu dawa kupitia kwa maji. Wakati maji inakuwa adimu ama inakuwa kidogo, inakuwa ni vigumu mmea kutamba ama kukua vizuri, na inapokosa kukua vizuri, mazao inarudi chini.
Kilomita chache na Timau ni kijiji cha Mutethia, kaunti ya Meru. John Koigi ni mmoja kati ya wakulima 5 wa kibinafsi katika kijiji hiki na yeye anajihusisha na miche ya parachichi.
Ikiwa miradi ya kwanza hii, ikawa miradi ya kwanza area hii tuko tukiwa watu watano. So tukapewa mbegu, tukapewa makaratasi, tukapewa net hii mnaona, tukaambiwa leba ni yetu, tukafanya leba na kujenga.
Muungano huu unahakikisha kuwa wakulima wanatumia mbinu za kilimo zenye uwezo wa kuwatosheleza chakula na hata kuuza.
Saa zile hakuna maji hii ya line hii, si mnajua kulikuwa na ukame sana. Saa ile hakuna hii, kukinyesha kidogo inaingia hapa, ninaitumia huko kwa shamba.
Mpango huo wa kuwainua wakulima unanuiwa kuendeshwa katika sehemu zote nchini. Phoebe Mwangi ni mkulima mdogo kutoka kaunti ya Makueni. Phoebe ni kati ya wakulima wachache nchini ambao wameweza kupiga hatua kwa kushirikishwa kwa mijadala ya ulimwengu kuboresha ukulima. Ilikuwa mara yake ya kwanza kujumuishwa katika mjadala wa kilimo katika kongamano la mabadiliko ya anga Afrika na sasa kongamano la COP 28.
Kwa hivyo tukipata watu ambao watapata huu ujumbe na waupeleke kwa wale wananchi wakulima wa chini kwa lugha ambayo wataielewa, itasaidia zaidi. Na utaona tutakuwa huyo mkulima kwanza atakuwa ako na chakula yeye mwenyewe, na kijiji kikiwa na chakula, Kenya imekuwa na chakula.
Watafiti wanasema juhudi zaidi zinahitajika kuiwezesha ulimwengu kukidhi mahitaji yake ya chakula.
Hayo yanajiri wakati ambapo mataifa mbalimbali yametia sahihi mkataba wa kuzalisha chakula duniani ifikiapo mwaka wa 2025 licha ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Agness Oloo Cachola, Runinga ya Citizen, Dubai.